I'm sorry, I'm going to speak in English.
Anaomba ongea kwa Kiswahili, maana yake Kiingereza, Kiswahili kinampa matatizo kidogo.
I'm sorry. But I want to tell you that my heart is full, full of joy today.
Anasema moyo wako una raha sana na furaha leo.
When I come and see these young faces, and
Ninapokuja na kuona sura za watoto wadogo namna hii najisikia vizuri sana.
And when I see your shiny eyes, eager of learning, my heart is full of joy.
Ninavyoona kwamba imechangamfu, machoni yamefurahia, Mungu tayari kujifunza, najisikia vizuri kweli.
I'm sure you know that Butiama has a very special place in Tanzania.
Anasema kwamba Butiama ina nafasi nzuri sana na kubwa katika nchi ya Tanzania.
It's here where Mwalimu was born.
Ndio hapa mahali baba wa taifa alipozaliwa Mwalimu Nyerere.
And you know also, you young ones, that he invested a lot of his energy to make education a top priority in building the nation.
Anasema kwamba alitumia nguvu zake zote kuhakikisha kwamba elimu ni kitu cha kwanza katika kujenga taifa la Tanzania. Kwa ametumia muda wake sana kwa masuala ya elimu.
Which means that you are following the footsteps of what he wanted, that every single child should attend school and should be educated to the highest level.
Kwamba Mwalimu alitaka kila mtoto mwenye umri wa kwenda shule aende shule kusudi aendeleze taifa hili. Kwa hiyo alitaka kila mtoto mwenye umri wa kwenda shule aende shule.
That's why we are very determined to make sure that Butiama has to become a best example of not leaving any single child out of school.
Kwa hiyo tunajitahidi kwamba katika Butiama asiwepo hata mtoto mmoja ambaye hajaenda shule.